Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sijalewa. Jana alianza na kuandika vitu vingi sana akisema kwamba watu wanafikiria kwamba siku hizi yeye anakunywa pombe kwa sababu ya stress za ma-ex wake ama ex wake aliyopita Kajala. Na akasema sio hivyo kwa sababu yeye na ma-ex wake sasa hivi wanapiga story, ni washikaji, na akitaka kumrudia yoyote yule basi inawezekana, ni swala la maamuzi tu. Na jana pia akashare screenshot inayomuonyesha alikuwa akizungumza na Sara kupitia video call. Sasa anasema kwamba ameamua kuja na ngoma ambayo inaitwa Sijalewa, na kitu ambacho anatakiwa kufahamu ni kwamba ngoma hii hajairekodi leo hii, imerekodiwa mwezi mmoja nyuma uliopita. So ameishare hii pia kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story akiandika kwamba nina nyimbo zaidi ya 100 hits na ndio maana mwaka huu mtapata album 2 inshallah. Kikubwa zaidi kinanistaajabisha hata mimi tangu nianze hili game sijawahi fikiria au kuchagua ngoma ya kutoa. It's funny how maisha yangu yana connect na muziki wangu, au tuseme muziki una connect na maisha yangu. I did Single Again 2 months kabla hakijaumana. Sijalewa did last month kabla hata vijimaneno huendi gym nowadays, sijui ana stress. Anyways, wacha tuone hiyo saa 6 usiku wa manane. Hakikisha unawakumbusha kwenda kumalizia walioyaanzisha. Hashtag sijalewa saa 6:30 AM. Saa 6:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, anasema kwamba ngoma yake itatoka inaitwa Sijalewa. Na jana pia hiyo hiyo kwa maana ya usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, alishare picha ambayo inamuonyesha akiwa studio na AY rapper Joh Makini pamoja na Savara kutoka katika kundi la Sauti Sol. So alishare hii picha kwenye page yake ya Instagram wakiwa studio. Nafikiri kuna ngoma ametengeneza hapo. Nimeona pia aliandika kwenye Insta story. So saa 6 usiku na nusu ngoma ambayo inaitwa Sijalewa inatoka rasmi. Watu wengi kwenye comments hapa baada ya Harmonize kutangaza kutoa ngoma hii wamekuja kuandika vitu vingi. Kuna comments zaidi ya 1164. Nimeona Savara naye amekuja kuandika they are not ready. So sijui pengine Sijalewa hii amemshirikisha Savara, ingawa kwenye cover hapa sijaona hiyo featuring. Maybe wamerekodi ngoma nyingine, lakini hii Sijalewa kwa sababu mwenyewe ameshasema hapa kwamba amerekodi mwezi mmoja nyuma, sio ngoma ya leo. Dr. Kumbuka ameandika naona mie aibu naona mie pombe sio chai. Dulla Makabila ameandika tena usiku wa manane. Mwijaku ameweka emoji za fire. Dijaro Arungu ameandika usiku wa manane, na watu wengine wengi sana wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. So tusubiri hiyo usiku ngoma itakayotoka hiyo Sijalewa. Ameimba vitu gani humo ndani? Nafikiri kutakuwa kuna mengi sana kuzungumza baada ya ngoma hii kuwa imetoka. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.